Maficho ya shetani katika sheria. Maficho ya shetani katika sheria. Maficho ya shetani katika sheria. Pia ni somo jipya. Waliokuwepo Jumapili nilizungumza juu ya somo jipya ambalo lilikuwa ni jipya kweli kwa watu, lakini lipo ndani ya neno. Na sasa tunaendeleza pale pale katika eneo la mapambano na mashindano katika ulimwengu wa kiroho. Maficho ya shetani katika sheria. Andika tu hivyo, inawezekana usijue, lakini ninaamini utajua. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, tumeinamisha vichwa vyetu kama unyasi mbele zako Mungu mkuu, tukijua wewe ndiyo yote katika yote ndani ya maisha yetu. Tunapokwenda kusikiliza maneno, ninaomba Roho wako wa ufahamu na uelewa awe pamoja nasi. Tufungulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Utupe utulivu na ufahamu kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Yesu Kristo, ninaomba mbingu na ardhi vitupe mkono wa shirika, ili jina lako lipate kutukuzwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Chapie Bwana Yesu makofi. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Kabla sijaanza kuzungumzia maficho ya shetani katika sheria, ninaomba nizungumze kidogo juu ya huo mstari na sababu ya huo mstari. Kwa wasomaji wa Biblia wanajua wakati Mungu amemuumba mwanadamu, alitumia siku 5 za kuandaa mahali pa mwanadamu kuishi na kukaa, na alitengenezea mazingira mazuri kabisa ya mwanadamu kupata kuishi. Lakini mwanadamu alijikuta anatoka kwenye yale mazingira ambayo Mungu alikuwa ameyapanga kwa sababu ya dhambi. Inaitwa anguko la dhambi, na ndio mwanzo wa shida na masumbufu ya wanadamu wote katika dunia kupitia kosa alilofanya Adam na Hawa. Kwa sababu na sisi ni wanadamu, yaani wana wa Adam. Mwanadamu maana yake ni mwana wa Adam. Biblia inasema kupitia yule mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi na uasi huo mauti ikapatikana. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu mmoja mwenye nguvu ambaye anaitwa Adam na Hawa, ambaye kosa lake liliweza kuathiri vizazi vingi nyuma baada yake. Sasa wakati amedanganywa Hawa kula matunda ya ule mti na akamdanganya mumewe, Mungu aliposimama akatoa hukumu kwa wote. Alitoa hukumu kwa mwanamke, akatoa hukumu kwa mwanaume, na akatoa hukumu kwa shetani. Na mojawapo kati ya hukumu ambayo nimesoma ilikwenda kwa mwanamke. Inasema, nami nitaweka uadui kati ya huyo Mwanamke na kati ya uzao wake na uzao wake. Maana yake ameweka uadui kati ya mwanamke na uzao wake, na ameweka uadui kati ya nyoka na uzao wake. Kwa hiyo hivi ni vita ambavyo Mungu mwenyewe alivizungumza vitatokea baada ya anguko la Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Biblia inasema huo utakuponda kichwa, maana uzao wa mwanamke utamponda shetani kichwa, lakini pia uzao wa nyoka, kizazi cha nyoka kitatugonga visigino. Hizo ni lugha za kinabii, mimi sipendi kuzungumza kwa undani hapa, isipokuwa nachotaka ili niunganishe na ninachotaka kusoma ni kwamba lazima ujue ya kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni, Mungu aliweka uadui kati ya shetani na mwanadamu na vizazi vyao. Mungu aliweka uadui baada ya dhambi kuingia tu, Mungu akaweka uadui. Kwa hiyo usije ukategemea hata siku moja tutapatana na shetani. Usije ukategemea hata siku moja tutapatana na mapepo. Maana yake ni uadui wa kudumu ambao Mungu ameweka kati ya mtu na shetani. Huu ni uadui sio wa kuona na kuchekeana. Ni uadui wa mapambano. Ni uadui wa mapambano. Huu ni uadui wa uhasama. Maana yake shetani na jeshi lake wanapokuona ndani anaumia sana, kwa sababu lengo lake ni kuhakikisha kwamba anamvuruga mwanadamu. Ndio maana usije ukajidai ama ukajipotezea ufahamu kwamba unakwenda kutafuta msaada kwa shetani, hata kama umeokoka ama hujaokoka. Usitafute msaada kule, kule hakuna mapatano na hakuna chochote cha shetani ambacho mwanadamu atapewa ambacho hatakilipia. Hakuna atakachokupa shetani ambacho hutakilipia. Atakusaidia kupata mtoto, lakini huyo mtoto atakuwa ni tanzi kwako. Atakusaidia kupata mali, lakini hizo mali zitakuwa ni tanzi kwako. Hakuna chochote utakachokipata cha shetani bure, lazima ulipe. Utalipa kwenye maisha yako, au utalipa kwenye familia yako, au utalipa kwenye uhai wako. Hakuna unachoweza kupata kwake ambacho hutagharimia. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anayetupa vitu bila gharama, maana yeye alishalipa gharama kwa ajili yetu. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kwenda kutafuta msaada kwa shetani ni sawasawa na kujifunika na nyoka shuka moja. Inakuwaje? Ama gari la shetani alafu unaomba lift, itakuwaje? Lazima kutakuwa kuna shida. Ni sawasawa na mzee Kikoro hapa, bucha lake amkabidhi fisi, atakuta nini? Utakuta mapanga kama yeye hayatakubali kuliwa, lakini hata magogo utayakuta yameshaanza kuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani hakuna kitu kizuri. Ndio maana Biblia inasema haji ila achinje, kuua na kuharibu. Hatupaswi kuwa na urafiki na shetani kwa sababu anacho ofa kwa mwanadamu ni kibaya. Yesu yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na utele. Chapie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka pia ujue changamoto hii tena. Jambo la pili ni kwamba huu uadui ni wa mapambano au vita, ni uhasama. Ndio maana ukimpata sawasawa, mpe sawasawa. Lakini kitu kingine ambacho inabidi ukijue kwamba uadui wa shetani na mwanadamu ni kupigana mpaka mshindi mmoja apatikane.
Ni mapambano mpaka mshindi mmoja apatikane, lazima mmoja ashindwe. Na ndio maana kanisa kama lijui mambo ya ulimwengu wa roho na mambo ya vita vya kiroho, kuna mahali vinaweza ikakuta inavutwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mashindano au uadui wa shetani na mwanadamu ni kupigana mpaka mmoja ashindwe. Lakini atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Chapia Bwana Yesu makofi. Tunaingia katika vita vya kiroho tukiwa tayari ni washindi, kwa sababu yeye tunayemwamini alishashinda. Tuko sawa? Ndio maana kila wakati nakwambia, unapopambana na changamoto yoyote, kaa mkao wa ushindi. Kaa mkao wa ushindi. Unapambana na magonjwa, unapambana na nguvu za giza, unapambana na roho za kichawi, unapambana na mamlaka ya kuzimu. Hatushindani tushinde, tunashinda kwa kuendeleza ushindi ambao Yesu alishauanzisha pale msalabani. Kwa hiyo lazima uwe na mentality ya ushindi ili kutoa udhihirisho wa kile ambacho Yesu amefanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Nimeingia kwenye agano la washindi. Nimeingia kwenye mashindano ya washindi. Nimeingia kwenye vita vya washindi. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Waje angani nitawashinda, waje ardhini nitawashinda, waje majini nitawashinda, waingie kwenye mfumo nitawashinda. Mimi ni mshindi. Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimekwambia uadui wa shetani na mwanadamu ni kupigana mpaka mmoja ashindwe, lakini bahati nzuri sisi tunaendelea kushinda katika kila mapambano. Haleluya, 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 haleluya. Sasa kile kitabu cha Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6, bado sijaanza na nataka nikupeleke kule ninapotaka kutokezea. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 na wa 12 na Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Waefeso 6:11 na 12, Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 11, Biblia inasoma 6:12. Ufunuo, nimesema Ufunuo ngapi? Inatakiwa nao wakamshinda kwa damu ya Yesu. Ni Ufunuo ngapi? 12. Inasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilizungumza na naendelea kuzungumza na nitaendelea kuzungumza ya kwamba Biblia inasema Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Sura na mfano wa Mungu anayozungumza kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 si ule muonekano wa nje. Anazungumza juu Muonekano wa ndani. Na hii sura halisi na mfano wa Mungu inadhihirishwa kwa njia ya matumizi ya mamlaka. Ndio maana nasema Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake, akawaambia zaeni kuongezeke, lakini pia anawaambia wende wakatawale. Unaona kwamba sura na mfano wa Mungu unaunganishwa na utawala. Udhihirisho wa utawala ndio unaofunua sura halisi na mfano wa Mungu. Hii sio tu swala kusema umeokoka, ndani yako kuna sura na mfano wa Mungu, hainakomea tu hapo. Inajidhihirisha kwa namna na jinsi unavyotumia mamlaka ambayo Mungu amekupa. Mamlaka dhidi ya magonjwa, mamlaka dhidi ya mapepo, mamlaka dhidi ya wachawi, mamlaka dhidi ya watesi, mamlaka dhidi ya nguvu za giza. Unapodhihirisha yale mamlaka kwa kusema na kuamuru, na inakuwa ndio unadhihirisha sura halisi na mfano halisi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tunaona kwenye Efeso 6:11 mpaka 12 amesema tuvae silaha zote za Mungu ili tupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lakini kwenye 12 anaeleza habari za tunapambana na nani na vita viko wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kwenye Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Sasa sikiliza, ushindi hauwezi kuwepo bila kuwepo ushindani. Ushindi hauwezi kuwepo bila kuwepo ushindani. Ushindi hauwezi kuwepo bila kuwepo ushindani. Ukisikia hii timu imeshinda, imechukua kombe, haikucheza yenyewe, kulikuwepo na timu pinzani. Amen. Ukisikia boksa huyu ameshinda katika ngumi, hakuwa anajipiga na kupigana mwenyewe, kulikuwa kuna mpinzani. Ukisikia kwenye mbio za magari, hili gari limeshinda, halikuwa gari moja tu peke yake, kulikuwa kuna magari mengine yanakuwepo kwa ajili ya kuweka upinzani. Ukisikia wanariadha, huyu mwanariadha ameshinda mita 200, hakukimbia mwenyewe, alikuwepo na wanariadha wengine walikuwa wanakimbia pamoja na yeye. Sasa yeye ameibuka kidedea na ndiye amekuwa mshindi. Katika maisha tuliyo nayo ni maisha ya mapambano, ni maisha ya mashindano. Hauwezi ukaitwa mshindi kama hujashinda. Hauwezi ukaitwa umefaulu kama hujapitia kwenye changamoto. Ndio maana Yesu kwenye kile kitabu cha Ufunuo kwa yale makanisa 7, unaona anayambia na anaambia kila sentensi, yeye ashindaye nitampa. Huwezi kupewa bila kushindana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba adui tunayepambana naye anaweka upinzani mkubwa, ataweka upinzani mkubwa kwenye maisha, kwenye familia, kwenye huduma, kwenye utumishi. Hatapenda kuachia. Haya mambo nimeyapata baada ya kuwa nimesumbuka na maswali mengi sana kwa mwaka jana mpaka mwaka huu. Mungu, kinachoendelea ni nini? Mungu, hili jambo la kunaje? Ndio nikajua matumizi yangu na mambo ya kimamlaka yalikuwa yako chini sana. Sasa akanisaidia kujua vitu vingi sana Mungu, ambavyo sio sehemu yake kuambia, lakini matumizi ya mamlaka ndiyo yanayoamua Yesu atawale ama shetani aendelee kutawala. The way unavyosimama imara katika mamlaka Mungu aliyokupa, ndivyo unavyozidi kusambaratisha kila vikwazo na vizuizi na makatazo ambayo adui ameandaa kwenye maisha yako. Na ndio mwanzo wa masomo haya nilikuwa nayafundisha in series, ili upate kujua tunapambana na nani na kwa nini ni muhimu tuweze kuwa na mentality ya vita katika ulimwengu wa roho, kwa lengo la kuendeleza ushindi, lakini kwa lengo la kuhakikisha Ni lazima uwe na ufahamu mpana sana namna anavyocheza adui ili upate, maana huwezi kupambana na adui usiyemjua, huwezi shindana na adui usiyemjua, huwezi. Ni lazima umjue ndipo mdhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze, kiko pale pale kwenye Waefeso 6 hiyo hiyo 11. Waefeso 6:11, kuna kitu Paulo amezungumza pale. Anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye Yakobo, mpingeni shetani, si ndio? Lakini hapa anasema kupinga hila za shetani. Lazima uelewe Biblia inavyozungumza vitu hivi. Hapa tunapambana na hila za shetani. Hizi silaha tulizo nazo, tunazovaa dili ya haki kifuani. Hizi silaha tunazovaa, tunakamata upanga wa Roho. Hizi silaha tunazovaa, tunakamata ngao ya imani. Hizi silaha tunazovaa, tunavaa buti kama utayari tupatao kwa injili ya amani. Hizi silaha tunazovaa, lengo kubwa ni kupambana na hila za nani? Hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kuzipinga hila za, kuzipinga hila za. Kwa hiyo unapata nini hapa? Unapata ya kwamba katika mashindano haya tunayopambana kwenye ulimwengu wa roho, shetani anajificha kupitia kitu kinachoitwa hila. Hila, hila, hila. Shetani hutumia hila kujificha ili mwanadamu asiweze kujua kwamba anashindana na shetani. Kawaida huyo adui tunayepambana naye huwa hataki kuonekana wala hataki kujulikana, lakini ili afanye mambo yake vizuri bila madhara ni pale ambapo anaingia katikati ya watu wa Mungu, anapambana nao bila wao kujua. Kwake inampa credit ya 100% ya ushindi, kwa sababu utakuwa unapambana na adui usiyemjua, na ili apambane na wewe usiyemjua, maana yake lazima ajifiche, maana yake lazima ajifiche, maana yake lazima ajifiche. Kama ambavyo unaweza kumuona nyoka hawezi akatokeza tokeza, yupo amekaa sehemu anataka kuone mtu, huwa hawe wazi. Ndio shetani hivyo hivyo anafanya, ana blind watu ili kusudi wasijue kwamba yupo, ili afanye mambo yake kwa uhuru, ili atende mambo yake kwa uhuru. Anaweza akajificha ndani ya kanisa akaendelea kuharibu uharibifu wake kama kanisa halijajua. Anaweza akajificha kwenye familia akaendelea kuharibu ile familia kama kanisa familia haijajua, ataendelea kuharibu mabaya. Anaweza akajificha kwenye kampuni, kama kampuni haijui hila zake, uwe na uhakika uharibifu utakuwa ni mkubwa. Ndio maana Biblia inasema hatukosi kuzijua fikra zake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi John, nikuulize kwa mfano, amejitokeza kwa Yesu, anamwambia ukiwa wewe, Yesu ana njaa, ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mkate. Si ushauri? Hivi unaweza ukaona hila ya shetani hapa? Siona kama huyu ni mshauri mzuri kweli, anaona nina njaa, unaona huyu ni mpendwa wangu, labda nina njaa, sasa ananishauri tu nifanye hiki ili nipate mtoto, ananishauri nifanye hiki ili nipate pesa, ananishauri nifanye hiki. Anakuja akiwa kama Mr. Mzuri, kumbe ndani yake kuna kisu. Anakuja kukusalimia, lakini nyuma na chini ya mkono wake kabeba kisu. Shetani hana kitu chema kwa mtu, hawezi akakushauri kitu kizuri. Akiachilia ushauri, ndani yake kuna mauti. Akiachilia ushauri, ndani yake kuna kifo. Lazima ujue unapata ushauri kwa nani. Wengine wanaweza kawa Okay, haina shida. Bwana wangu Yesu, haina shida. Kama umekataa kubadilisha mawe kwa mkate, alafu umekuja na andiko, haina shida, ngoja na mimi nije na andiko. Naye akaanza, maana imeandikwa. Wewe kuona ni washauri wazuri. Huyu kwa nini anakosa utulivu alafu mna. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuta wapo watu wengi, unajua shetani haumjui kwa sababu ya kuonekana kwake. Anaweza kawa na maneno mazuri lakini ndani yake ni sumu. Anamwambia Yesu, okay, haina shida na imeandikwa sasa, jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika. Uje kuona viongozi, uje kuona watu wakubwa, uje kuona watu ambao wana uganga na uchawi wa kienyeji, nao wanasoma mistari. Unasikia ile mistari iko sawa, maana yake ni ushauri mzuri, lakini ndani yake una mtego. Tuko sawa? Funguka macho upate kujua tuko kwenye nyakati ngumu sana ambazo zinahitaji umakini na uelewa mkubwa sana wa kuweza kuchanganua baina ya giza na nuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Haya, na wewe mistari ulionayo ya kubumba bumba, wala haujui kama ina upana. Anakunasa. Jamani, mhubiri mmoja alisema shetani amesoma wapi, lakini ni mjanja. Tunapambana na adui mjanja zaidi unavyofikiri. Anapima kiwango cha ufahamu, anakuja kulingana na kiwango cha ufahamu wako. Anaangalia hitaji lako ni lipi, anakuja sawa sawa na hitaji lako ili achilie msaada, lakini nyuma yake ghafla unaingia kwenye 18 yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo shetani akija kwako, hadi moja kwa moja ukamwona mapembe, ukamwona makucha yamekaa kama meno mchoraga, ukamwona ana meno kama ngiri, anaweza akaja kama malaika wa nuru mzuri sana, lakini ndani ni sumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, fungua macho yangu na masikio yangu kila wakati na kila saa, nipate kujua ninayekutana naye, nipate kujua maneno yaliyo nyuma ya maneno yake na roho iliyo nyuma ya roho wake, kwa jina la Yesu. Si mnamkumbuka Petro? Anajifanya anamtetea Yesu, si ndio? Akala mpaka kichwa cha mtu. Alafu anaambia hakuna atakaye kugusa. Anamfuata Yesu. Yesu alimwambia, rudi nyuma yangu. Unajua shida huwa hatujui nyuma ya maneno ya watu kuna roho ipi. Hata kama anasema kitu ambacho kinaonekana kinaweza kikakusaidia. No, unaona shetani alikuwa amejidhihirisha nyuma ya maneno ya Petro. Na kwa sababu Yesu kazi yake ilikuwa ni kugundua kilicho nyuma. Yeye maneno akagundua nimejificha tayari hapa, ni jinga jinga hili. Kama shetani rudi nyuma. Akamwambia Petro, yeye alicheza na nani? Shetani rudi nyuma yangu. Rudi nyuma yangu. Mwambie shetani rudi nyuma yangu. Mwambie rudi nyuma yangu. Mwambie rudi nyuma yangu. Lakini ukiangalia mantiki ya yale maneno ni maneno mazuri fulani yanayoonekana ni hali ya kiroho, lakini ndani ya yale maneno nyuma yake kuna roho imekaa imejificha, inasubiri igonge kupitia nyuma ya yale maneno. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Jamani, usimchukulie shetani kwamba ni mjinga mjinga kama unavyofikiri. Tukisema hivyo sio kwamba mimi sio mtu wa kiroho, ni mtu wa kiroho vizuri. Na kwenye vita napambana na vita, lakini nakwambia ufunguke macho ili uwe makini sana, naongeza umakini sana, kwa sababu ulimwengu wa roho unapofanya kazi ni kwa namna ambavyo kama haujui unaingia kama mateka. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kiongozi mkubwa sipendi kumtaja, alinisogeza karibu na akanivuta mpaka kwenye ofisi yake. Na mimi nikaanza kujiuliza.
Sikujua, nilikuja kujua baadaye ya kwamba alikuwa amekusudia kunikatilia mbali, lakini hatukuzwe Mungu, badala ya kunikatilia mbali alikatika yeye. Si kila cheupe unachokiona ni sawa. Ndio maana wataalamu wa maji wanakuambia weupe wa maji sio usalama wa maji, si ndio? Maji yanaweza kawa meupe lakini ndani yana wadudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu nisaidie nisiendelee huko, maana sasa nitafukua makaburi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo shetani anatumia hila. Biblia inasema tupate kuzipinga hila za shetani. Kazi ya hila ni kujificha. Haji moja kwa moja. Kazi ya hila ni kuweka kama kiini macho. Shetani anataka umkabidhi mpaka mtoto akulelee. Vipi? Unamkabidhi shetani mtoto anakulelea. Vipi? Utasikia huko bomu ile. Ni kama kiini macho. Ni kama kufunika usione ukweli ulio ndani yake. Ni kama kupofusha. Palipo na hila maana yake pana kujificha. Palipo na hila maana yake ni kuweka kama kiini macho. Palipo na hila maana yake ni kuficha usione ukweli ulioko ndani yake. Palipo na hila ni kama kupofusha. Bwana Yesu asifiwe. Hila ina mambo mengi. Sasa tupate kuzipinga hila za shetani. Haisemi kumpinga shetani kwenye mstari, inasema kupinga hila za shetani. Unaona kama unaye, kumbe haunaye. Unaona kama mko pamoja, kumbe uko kinyume. Wakati mmoja kwa mchungaji, kulikuwa dada moja anaitwa Angel. Walivuruga huko walipokuwa wanakaa huko Majengo, baadaye akawa amekuja ameweka nyumbani pale vitu vyake na mume wake alikuwa pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaabudu kanisa moja pale la jirani. Kwa hiyo mume alikuwa anaenda kulala kule kanisani, lakini mwanamke alikuwa analala huko. Sasa yule mama alikuwa anaongea mambo mengi sana juu ya mume wake. Na mimi tunapozungumza masuala sijui mume wangu ni mchawi na nini, huwa sio mtu wa kuamini kwa haraka. Na wala sifanyika haraka kwa sababu unaona wewe sasa mimi na mimi subiri nione. Tusilazimishane kupeana macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama alikuwa akiumwa mpaka anunuliwe Pepsi ndiye anapona. Sasa moja nimetoka kazini saa 4 usiku, nimefika nakuta hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya. Wanaambia hali yake ni mbaya. Kaambia mtangulizeni kanisani. Ngoja nibadilishe nguo. Kwa hiyo nikaingia nikabadilisha nguo, baada wako pale nje. Alafu baadaye mume wake, sijui nini linaloendelea. Kwa kweli sikujua chochote kinachoendelea. Baadaye mume wake anamfuata, darling baby. Nikamwambia mwache. Alafu baadaye nikasema, hivi huyu ni madaraka au nimepagawa labda na mimi? Labda na mimi nimeshambuliwa. Kama na mimi nimeanza kuwa chizi. Mwache. Yule bwana alikuwa ni mpole. Mnaona yule tu tunamuita pole. Kila mtu pole pole pole. Pole, kumbe chawi kubwa. Baadaye akakaa. Kwa hiyo nikaenda naye yule dada, naye anafuata nyuma mpaka tukaingia kanisani. Nikaanza kumfanyia huduma. Lakini ikanisumbua, kuna shida gani huyu? Kuna shida gani? Kwa hiyo nikakemea, nikagundua kuna roho za kichawi ziko ndani yake. Lakini baadaye wakati naenda kukemea, ile roho ilikuwa ina operate ndani ya yule mama ikamnyoshia kidole yule mume wake. Ikamwambia, wewe tutaonana. Tena.
Wanaonana kuna shida gani tena imetokea? Kwa hiyo nikakemea, kwa sababu ilikuwa ni usiku, nikakemea ikatoka. Lakini nilipoenda kesho yake nikasema no, lazima nifuatilie kitu. Kuna connection gani baina ya huyu mchawi na huyu mama? Kwa hiyo nilifuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia. Siku moja naendelea kuomba, namuombea, namuombea, naombea, ghafla ile roho ikajua, nimeshaijua. Kuanzia hapo alikata mguu akuja nyumbani. Lakini alijificha kama mtu mzuri, kama mtu mwema. Siku moja aliwafanyizia hawa, walikuwa wanapika chapati za kwangu, kwa maana nilikuwa nakula ile nende kazini, ndio zilikuwa zimeiva, zingine zote hazikuwahi kuiva kwa usiku. Wana vituko. Yesu, kati ya kitu ambacho napaswa ukijue ni macho yako ya ndani kufunguka. Nimesema unaweza ukakaa na kujifunika shuka moja na nyoka. Sio rahisi. Sio rahisi. Nikitoa ushuhuda hapa mtakimbia, lakini mimi sitaki huko. Haji moja kwa moja, anakuja amejificha. Anakuja kama kiini macho. Anakuja amejifunika usione ukweli. Na wengine ni marafiki hata zaidi ya watu wengine wanavyofikiri. Nilikuwa naangalia dada mmoja jana, naangalia kwenye mitandao. Dada mmoja alikuwa ni askari. Alafu akajitokeza mtu anamsaidia kumwonyesha kinachoendelea na mpango aliokuwa amepanga kwa ajili ya kumwagia asidi, kwa sababu kwenye kijiji na kwenye taasisi ana nafasi fulani. Kwa hiyo mtu aliyekuja kumsaidia kwa kumpatia mawazo hayo hakuwa ni mtu ambaye anamfahamu kabla, lakini alijitokeza kumsaidia. Sasa ule mpango uliokuwa unaendelea, akaambia njoo nikuonyeshe. Ana dumu la kemikali, amekuja kwa ajili ya kukuangamiza. Kumuona akasema, huyu si rafiki yangu wa karibu, rafiki yangu wa huyu ni shosti yangu. Akasema shosti yako, shosti yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema ni nini? Kama kuna kiini macho chochote kwenye maisha yako ambacho kimeficha uhalisia, kipate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kifuniko chochote cha giza ambacho kimeficha uhalisia wa maisha yako na hali halisi ilivyo, Mungu akifunue kwa jina la Yesu katika damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimesema kazi ya hila ni kujificha. Kazi ya hila ni kuweka kiini macho. Kazi ya hila ni kufunika uso usione ukweli ulio ndani yake, na kazi ya hila ni kupofusha. Hiyo ndio wanasema tuzipinge hila za akija anajipofusha, akija yaani haji kwa ile uhalisia wake, lakini ndani ana maporomoko makubwa kwa ajili ya uharibifu. Sasa andika vitu ambavyo shetani anajificha nyuma yake. Sasa utalielewa ninaposoma hili somo sasa nililosema. Vitu ambavyo shetani anajifichia ama anajificha nyuma yake. Sasa kama umeandika, maandika maficho ya shetani katika sheria, na hiyo ni moja kwenye sheria. Kwenye sheria. Kwenye sheria. Utaelewa ni moja kati ya kitu kitakachokufikirisha mpaka tunamaliza, utakuwa umefikiri vizuri ili umjue shetani kwa upana.
Inayojidhihirishia kupitia sheria. Lengo kubwa la shetani kujificha kwenye sheria ni ili kudhoofisha imani yako na ufanisi wako. Taelewa tu. Ni ili kudhoofisha imani yako na ufanisi wako. Ni ili kudhoofisha imani yako na ufanisi wako.